Huku uchaguzi mkuu ukikaribia, miungano inatarajiwa kuchipuka huku wanachama wakihama kutoka chama kimoja hadi kingine. Inaonekana kuwa ni rasmi sasa kuwa mbunge maalum wa chama cha ODM Rachael Shebesh amekitema chama hicho na kujiunga na kile cha TNA baada ya kuhudhuria warsha iliyokuwa imeandaliwa na chama cha TNA huko Naivasha. Warsha hiyo iliongozwa na mgombea urais kwa tiketi ya chama cha TNA, naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, Shebesh ambaye anawania kiti cha kina mama katika kaunti ya Kiambu hajajitokeza kutangaza rasmi kukihama chama cha ODM.
Even from the past by-elections, that TNA is the party of the future, and Kenyans have resoundingly told us that they believe in our agenda.
Waziri Mkuu Raila Odinga ambaye yuko katika ziara ya pwani leo alizuru kaunti za Kwale na Kilifi kujipigia debe katika kinyang'anyiro cha urais. Raila ambaye alikuwa ameandamana na mawaziri na wabunge wanaoegemea upande wake alidokeza kuwa sasa chama cha ODM kiko tayari kuwafikia sera zake, huku akilalama kuwa serikali ya muungano imekuwa kizingiti katika kuwafikia maono aliyekuwa nayo kwa nchi hii.
Na kingine kusema ati ususie kura vile vile sio suluhisho. Maana hata usipopiga kura wengine watapiga, wengine watapiga, na wale ambao watapiga ndio wataendelea mbele na wataunda serikali.
Katika kaunti ya Nairobi, makamu wa rais Kalonzo Musyoka alitafuta uungwaji mkono na dhehebu la Akorino. Kalonzo ambaye alihudhuria uzinduzi wa kitabu kinachoeleza chanzo cha jamii hii kinachojulikana kama In Search of Identity, The Akorino Community Demystified katika ukumbi wa KICC, Kalonzo alitaka kuombewa ili kuibuka na ushindi katika uchaguzi mkuu ujao.
The bit about marginalized communities. You heard this community say over the years have been marginalized. And they said that is, there cannot be anybody really allowed as we go forward to talk about marginalization of any faith-based organizations.
Mgombea urais kwa tikiti ya chama cha NARC Kenya aliwasili katika ukumbi wa KICC muda mfupi baada ya Kalonzo kuondoka kuhudhuria hafla hiyo hiyo na kuzindua kitabu cha jamii ya Akorino. Karua alidokeza kuwa shida kubwa inayokabili nchi hii ni ufisadi na kuapa kuwa atapigana nao iwapo atachaguliwa rais. Aidha, Karua alisema kuwa atamchagua mgombea mwenza pindi tu atakaposhinda raundi ya mchujo kuwania urais kwa tikiti ya chama cha NARC Kenya.
Coalitions before the elections kill parties. Coalitions after the elections develop parties.
Kwingineko, mgombea urais kwa tikiti ya chama cha New Ford Kenya Eugene Wamalwa amedokeza kuwa atazindua utaratibu wa kufadhili kampeni zake. Wamalwa alikuwa katika kaunti ya Trans Nzoia alipohakikishia Wakenya kuwa hajabadili msimamo na hivyo atagombea kiti cha urais.
As far as the presidential race is concerned, there will be no retreat, there will be no surrender. Sisi tuenda mbele hadi kwa debe, and I'm sure tukifika kwa huo mtihani, vile tumepita mtihani wa tarehe 17 Septemba, tutapita huo mtihani wa tarehe 4 March with flying colors.
Na katika kaunti ya Kirinyaga, mgombea urais Peter Kenneth amewataka Wakenya kuwapigia kura viongozi watakaoleta maendeleo humu nchini. Kenneth ambaye alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Katoliki la Mukinduri aliwataka Wakenya kupiga kura kwa busara na kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Majina na umaarufu huwezi jenga taifa. Taifa litajengwa na watu wana maono, watu wana mapenzi, watu wana nguvu ya kufanyia taifa kazi.
Chris Thairu, Citizen Nipashe.